Kuombea haipatilishi kwamba na wewe usiombe. Glory to God.
Amen.
Tumesema hapa kuna watu ambao waombi, lengo na makusudi kwamba kuna watu wanawaombea. Haya si vyema kabisa. Hakuna mbadala wa kutoomba. Unahitaji kuomba hata kama kuna watu wanakuombea. Glory to God. Yes. So kama Yesu aliomba, aliomba ili wanafunzi nao wapate kuomba. Glory to God. So Yesu alikuwa kielelezo. Yesu alikuwa kama ndio msingi. So aliomba mbele za wanafunzi. Aliomba ili wanafunzi waone kwamba anaomba pia, ili atakapokuwa yuko na wao face to face watajua kwamba wanahitaji kuomba. So hakuna mbadala wa kuomba. Hakuna kitu kama nimeombewa tayari. Hakuna kitu kama mtu kusema mimi nimeshaombewa tayari. Hakuna kitu kama hicho. Unahitaji kuomba. Haleluya.
Amen.
Yesu anasema omba ili usiingie majaribuni. Sasa si swala kusema mimi nimekushaombewa sasa niko sawa. No, you need to pray. Haleluya. Unahitaji kuomba. Yesu anawaambia wanafunzi wake hamwezi kukesha nami hata lisa moja. Hata lisani moja tu. Hamwezi kukesha nami. So Yesu alikuwa anawataka waombe. So katika maombi kuna kukesha. Haleluya. Katika kuomba kuna kukesha. Hakuna njia bora ya kuwa mchungaji, kuwa na uangalizi juu ya kundi la wanafunzi wako. Yaani niseme kwamba hakuna njia bora ya wewe kuwa kama mchungaji, kuwa na uangalizi juu ya kundi la wanafunzi wako kuliko maombi. Yaani una wanafunzi, njia bora ya kuwalinda watu wako, kulinda wanafunzi wako ni wewe kuwa unawaombea. Ni jambo bora zaidi. Si swala tu la kuwa mchungaji, si swala tu la kuwa ninawaongoza watu. Inakuwa bora zaidi wakati unawaombea. Glory to God. Ndio unaona Yesu anawaombea wanafunzi wake. Maombi ni uangalizi na usimamizi mzuri zaidi ambao unaweza kuwa nao kama kiongozi. Maombi ni uangalizi. Maombi ni uangalizi na usimamizi mzuri zaidi ambao unaweza kuwa nao kama kiongozi. Maombi ni uangalizi. Maombi ni uangalizi. Maombi ni usimamizi mzuri ambao unaweza ukawa nao kama kiongozi. Umepewa watu wa kuangalia, umepewa kundi la kuchunga. Maombi ni uangalizi mzuri na usimamizi mzuri kwa watu wako ama kwenye kundi ambalo umekabidhiwa na Bwana. So ukiona kanisa ama huduma ambayo inatumiwa sana na Mungu ni kwa sababu kuna mtu anaomba, kuna watu wamejitoa kwa kuomba. Ukiona kanisa au huduma ambayo inatumiwa sana na Mungu inaonyesha kwamba kuna watu wanaomba, kuna watu wamesimama. Kuna siku niliuliza kwamba kwenye makruseti, kwa nini kunafanyika vile kunafanyika? Kunawezekana watu wanaondoka tu wanaenda kufanya crusade, wanaondoka tu wanaenda kufanya uinjilisti, hawaombi, hawana muda, hawajitengi katika kuomba. Haleluya! Wakijitenga katika kuomba wataona matokeo. Glory to God. Yesu kabla ya kufanya miujiza angeomba, baada ya miujiza pia angeomba. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuomba. So hakuna mbadala wa kuomba. Hakuna mbadala wa kuomba. Yaani hakuna kitu kinahitaji kureplace kuomba. Haleluya. Kitu chochote hakifai kuja kikareplace kuomba ukasema sijaomba kwa sababu ya ABCD. Sijaomba kwa sababu nimeombewa. Sijaomba kwa sababu ya hii. No. Maombi unahitaji kuomba. Haleluya.
So hakuna njia mbadala zaidi ya kuomba. Nahitaji kuomba. Hakuna sehemu inasema ikiwa huwezi kuomba fanya hivi. Hakuna kwenye Biblia from Genesis to Revelation ambayo inasema ikiwa huwezi kuomba fanya hivi. Yaani ikiwa huwezi kuomba, ikiwa umelemewa, ati fanya hivi. Yaani unapewa njia mbadala. Kama huwezi kuomba basi unaweza ukatumia njia. Ni kama mtu kusema leo tumepikiwa chai na hii chai imewekwa sukari mingi. So kama huwezi kutumia sukari, kuna njia mbadala, tumia maji. Maombi haina kitu kama hicho. Hadi kwa sababu hunywi maziwa, njia mbadala ni strong tea. Hakuna mbadala wa kutoomba, ni mbadala wa maombi. Haleluya. Sasa hakuna sehemu inasema ikiwa huwezi kuomba fanya hivi. Hakuna. Hakuna maagizo kama hayo katika maandiko. Tunapaswa kuwa waangalifu sana kuhusu uelewa. Tunapaswa kuwa waangalifu sana kuhusu uelewa. Tunapaswa kuwa waangalifu sana kuhusu uelewa ulioharibika wa imani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Maana kuna mambo ambayo imeharibiwa katika imani. Kuna mambo ambayo yameingizwa katika imani ambayo ina replace. Kuna vitu unaambiwa kama huwezi kufanya hivi, fanya hivi. Ni kama vile mtu anaambiwa kama huwezi kufunga kafu, angalau tumia maji. So unakuta mambo yanakuja na replace maombi. Yameingizwa katika imani ya Yesu Kristo, imani ya Bwana wetu Yesu. Mambo imeingizwa, mambo ambayo si halali, mambo ambayo si fasiri kamili ya neno la Bwana. Glory to God. So lazima tuwe waangalifu. Ni mambo gani ambayo inaingizwa, ambayo inapotosha imani, ambayo inaweza sababisha tusiombe? Glory to God.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima mtu anasema badala ya kuomba maombi marefu sana, tunaweza tukaimba. Tunaweza tukaimba. Yaani unatafuta tu kikesi, unatafuta tu kitu ambacho kitafanya maombi yawe mbadala. Hatuhitaji kufanya hivyo kwa jina la Yesu. Glory to God.
Amen. Amen.
So kwenye maombi watu wengi wameacha maombi, alafu wanaanza kuwa wabunifu. Wanaanza kuwa wabunifu, kubuni vitu, kubuni njia zingine mbadala ya kuomba. Wengine mfano, watu wanakuwaje wabunifu? Wengine sasa kwa sababu mitandao ipo, jamaa anaweka mtu anaomba pale, yeye anatulia, anasema tunaombewa angalau. Yaani mtandao unatumia kama tunaombewa. You need to pray. Mtandao haifai kuwa mbadala. Haleluya.
Amen. Amen.
Mtandao haifai kureplace ama kuondoa eneo lako ama nafasi yako ya kuomba. Kwenye maombi, wakati tunaomba, kuna uwezekano tukose kuona matokeo leo. Haleluya. Mtu anayeomba hafai kusimia. Mtu anayeomba hafai kukata tamaa. Anahitaji kuendelea kuomba mpaka aone matokeo. Glory to God.
Amen.
Licha kuwa unaomba na uoni matokeo leo, si sawa sasa uache kuomba. Maana watu wengi huwa wanatapatapa. Anaomba huku, anaomba hii, hii haijapata matokeo, hajapata hii matokeo, hajapata hii matokeo. Anakuwa na, yani hana uimara wa kuomba, hana msimamo katika kuomba. Maanake ana sita sita.
Tunahitaji kuomba mpaka tuone kile ambacho tulikuwa tunaombea. Glory to God. Hallelujah.
Hallelujah.
So maombi ni kama kusema wakati unaanza safari unaomba. Glory to God.
Amen.
Wakati unafanya nini? Unaanza safari unaomba. Ikiwa unaendelea kwenye safari, nakupea mfano. Hivyo ndio maombi ilivyo. Naanza safari naomba. Nikiwa naendelea na safari nafanya nini?
Omba.
Nahitaji kuomba. Katika safari manake mwisho wa safari, glory to God.
Amen.
Ndio kuomba bila kufanya nini? Kukoma. Glory to God. Hallelujah.
Hallelujah.
So manake nikimaliza safari yangu bado ninaomba. Naanza safari naomba. Katika safari naomba. Namaliza safari naomba. Glory to God.
Hallelujah.
Hivyo ndio tunahitaji kuwa katika mwendelezo wa maombi. Na wakati unafanya hivyo ndio utajua kwamba kumbe maombi hayana mwisho. Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Hallelujah.
Maombi hayana mwisho. Ni kuomba continuously. Ukitaka kumaliza kuomba, unaanza kufanya nini? Kuomba. Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Hallelujah.
Mfano mwingine, aidha ni mchungaji, aidha ni kiongozi, umewekwa kwenye kusimamia kundi, na hilo kundi unaona kama linaisha. Kama ni mchungaji anaona kama afunge tu kanisa, yaani unaona mambo hayaendi kabisa, unahisi sasa afadhali hata kufunga. Njia nzuri ya kufanya ni ufanye nini? Nenda ukaombe. Glory to God. Umepewa watu wa kusimamia, wanakupeleka huku na huku mpaka unasikia kichwa kinauma, mpaka unasikia kujiusulu. Ambia mchungaji, nipatilishe, weka mwingine asimamie. Ukianza kufika pale, unafaa ufanye nini? Nenda ukaombe. Haleluya.
Hallelujah.
Nenda ukaombe. Utagundua kwamba unapoanza kuomba ndio unapata nguvu ya kuendelea. Haleluya. Glory to God.
Hallelujah.
Unapoomba unapata nguvu ya kuendelea. Mchungaji alikuwa anataka kufunga kanisa. Kila alifanya alienda kuomba. Wakati ameomba anakuja anafungua kanisa. Haleluya. Kuja anafungua kanisa linaendelea. Glory to God.
Amen.
Na hiyo kianza kuona hivyo utaanza kuona ama hiyo inakuonyesha nguvu ya maombi. Kwamba ninapoomba naanza napata nguvu ya kuendelea. Glory to God.
Amen.
Napata nguvu ya kuendelea kutumikia shauri la Mungu ama kusudi lake. Kazi ya shetani ni kukufanya wewe usifanye nini? Ni kusababisha wewe usiombe. So kazi ya ibilisi ni kumake sure kwamba analeta vitu mbele yako ambavyo vitaleta distraction, kumake sure wewe uombe, ili kwamba uone kazi ya Mungu ni nzito, uone kwamba huwezi kuchunga hili kundi, uone kwamba watu wamekuwa kera, watu wamekuwa wasumbufu, ufike mahali ukate tamaa. Kwa sababu ya nini? Shetani amekusababisha uombe. Unahitaji uombe. Glory to God. Glory to Jesus.
Hallelujah.
Shetani atakusababisha uwe na wasiwasi, atakufanya unung'unike. Wewe ni kiongozi, umepewa majukumu kanisani. Shetani anakufanya unakuwa na wasiwasi, haujui lipi la kufanya, unaona kama watu hawakutii. Atakusababisha unaanza kunung'unika. Haleluya. Kiongozi anatafuta mwingine, wanaanza kunung'unika. Anatafuta mwingine, wanaanza kunung'unika. Wananung'unikia kazi ya Bwana. Atakufanya ulalamike kweli kweli. Na kweli kuna viongozi wananung'unika, kuna viongozi wanalalamika, kuna viongozi wamejaa wasiwasi, hawana uimara. Atakufanya ufanye kila kitu, yaani Shetani atakusababisha ukose, yani ukose stamina, yani ukose mwelekeo. Unashika hii, unashika hii, unaacha, unashika hii, unaacha. Mchungaji, hapa sitaweza, niweke huku. Unawekwa huku, unajaribu, umeshindwa. Unajaribu pande hii, unashindwa. So unakuwa hata huna mwelekeo. Haleluya.
Amen.
So shetani atakusababisha usiombe ili kwamba ainue mambo, vitu kwenye maisha yako. Vitu hivi visababishe upaki kwenye kulalamika, upaki kwenye kuona kwamba kasi ya Mungu haisongi. Haleluya. Glory to God.
Hallelujah.
Lakini ukienda katika kuomba unapata ujasiri tena, unapata nguvu za kusonga. Glory to Jesus.
Amen.
So kuna watu ambao wanakata tamaa katika kumtumikia Mungu. Kuna viongozi unakuta anakata tamaa. Anakata tamaa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kuna kiongozi anaingiwa na hofu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Anahitaji aangalie eneo lake la maombi. Haleluya.
Amen.
Namna pekee ya kukomesha masumbufu, malalamiko, wasiwasi ni wewe kuingia katika eneo la kuomba. Glory to God. Na utashinda.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Amen.
So ukikaa muda mrefu mahali pa maombi, mambo hayo yote yatachakaa. Mambo nayo yaona kwamba yamekuja. Na kila ninachosema huwa kinafanyika. Mtu unafika mahali unaona kama mambo haifanyiki, mambo hayaendi. Watu ulioweka uangalia wakutii, hawakusikilizi. Ukiwaambia twende hivi, mwingine amesimama ameinua shingo. Watu wameinama, yeye amesimama. Watu wamesimama, yeye ameketi. Watu wanaenda kushoto, anaenda kulia. Unasema hili yamepinga. Enda kaa muda mrefu kwenye eneo la maombi. Mambo haya yatachakaa. Haleluya. Mambo haya yatakosa nguvu. Glory to God.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. So kama kiongozi, kama mhudumu wa Mungu, unahitaji kukaa muda mrefu katika eneo la maombi. Hofu zako zitatoroka, mashaka itatoroka. Glory to God.
Amen.
Itakimbia, wasiwasi utakimbia. Ukikaa mahali pa maombi kwa muda mrefu, haya mambo itatoweka. Shetani atakusababisha wakati umekuwa kwenye maombi, anaanza kukuelezea kweli kweli. Sasa umeomba hili halijatokea, umeomba hili halijatokea, umeomba hili halijatokea. Ni nini anataka kwako? Uache kuomba. Na mambo anayesema, I'm very sure kuna mambo kama umeyapitia. Uliomba hili, unaomba huku. Sasa atmo unaomba ndio inakuwa wasi. Ukiomba hii ndio inakuwa wasi. Ukiomba huku ndio inaharibika kabisa. Sasa shetani anakuuliza, so kuna faida gani? So lengo lake anakuchochea useme na kweli hata sasa hata hakuna haja ya kuomba. Naweza kaa tu nikatulia. So unahitaji kuendelea kuomba. Shetani asikukatisha tamaa. Haleluya.
Amen.
So kama wewe ni mtu mwenye hekima na hizi sauti unazisikiza, umeomba mambo yaendi, huoni matokeo. Mtu wa hekima atafanya nini? Ataendelea kuomba. Glory to God. Hata kwenye huduma huu nimejifunza hivyo, maana tangu tumeanza huduma nimeona mambo mengi. Hatimaye unaomba mambo hakukui bila unataka, lakini naendelea kuomba. Glory to God, mpaka nione matokeo ambayo Mungu alikusudia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaitwa Eliya, Nabii Eliya alimtuma kijana wake wakati Eliya alikuwa anaomba. Ilikuwa wakati mvua ilikuwa inyeshe.
Yeah.
So Eliya, nataka kuone Eliya anaomba, au mtuma enda uone kama angalau kuna dalili. Kijana anakuja anamwambia hata hakuna. Hiyo ilimkatisha kuomba. Yeye alikuwa amestick kwenye eneo la nini? La maombi.
Mtumishi wake alisema sioni chochote, sioni chochote. Umeombea mtu alafu walio karibu anakuambia, yaani pastor, ndio sasa vile uliomba ndio ni kama ndio ulia kwanza, anaharibu sana, anasema ni kama ndio uliamsha magonjwa. Nini anajaribu kusema? Yaani hata haya maombi haijakusa chochote, haijafanya kitu. So unahitaji tu uache tu. So licha kuwa haoni chochote, wewe unahitaji kuendelea kufanya nini? Endelea kuomba. Mtumishi wa Eliya hakuona chochote, lakini Eliya aliendelea kuomba. Aliomba tena na akaomba tena. Akarudi akasema haoni chochote. Eliya aliomba tena. Haleluya. Enda uone. Anarudi hakuna kitu. Eliya anaendelea kuomba. Jibu la kutoona matokeo ni kuendelea kufanya nini? Kuomba. Jibu la kutoona matokeo. Jibu la kutoona matokeo. Yaani unaomba na uoni matokeo. Jibu pale ni mimi kuendelea kuomba. Jibu la kutoona matokeo ni kuendelea kuomba. Omba tena, tena na tena. Haleluya. Ndio maana Yakobo anasema namna hii kwenye Yakobo 5:15 mpaka 16. Yakobo 5:15 mpaka 16. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Kuna neno bidii? Kuna neno bidii?
Ndio.
Eliya alikuwa hiyo verse 16, ile verse 17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Sasa alikuwa mtu wa kawaida tu kama sisi. Akaomba kwa bidii. Oh. So wakati Eliya alikuwa anaomba, alikuwa anaomba kwa bidii.
Bidii.
Licha kuwa mfanyakazi wake alikuwa anasema haoni hata dalili hamna. Lakini aliendelea kuomba, aliomba kwa bidii. Na mvua kuna wakati Eliya aliomba mvua ikakosa kunyesha, si ndio? Miaka 3, si kweli? Akaomba mvua ikafanya nini? Ikanyesha. So maombi sio kama safari yenye mwisho. Kama Eliya aliomba mvua ikakosa kunyesha, akaomba mvua ikanyesha. Na kunawezekana hakuomba siku moja. Inawezekana alikuwa akiomba. Ni kitu ambacho alikuwa anaomba mara kwa mara, msisitizo mpaka ikatendeka vile alivyotaka. So inatuonyesha nini? Maombi sio kama safari yenye mwisho ambapo unasema niliomba nikamaliza. Hilo lisingi kwenye akili zetu. Maombi sio kama safari yenye mwisho ambapo unasema niliomba nikamaliza. Safari unasafiri hauna nimemaliza safari. Nimekimbia mbio nimemaliza. Maombi sio safari. Ikiwa maombi ingekuwa chengo, basi inapaswa kufikia hatua ambapo chengo hilo limemalizika. So maombi si safari, maombi si chengo. Haifananishi na safari, haifananishi na chengo. Hilo si mnachenganga mnamaliza. So hapo usitumie lugha ya picha. Usitumie lugha ya picha kwa kutumia nyumba inayojengwa na maombi. Maana utasema watu tumeomba tumemaliza. Utaona kwenye somo hili mambo utayaona. So maombi ingekuwa ni chengo, basi inapaswa kufikia hatua ambapo chengo hilo limefanya nini? Limemalizika. Lakini maombi sio nini? Chengo pia. Maombi sio jengo ambalo unaweza kusema nimemalizika ama nimemaliza kujenga. Maombi si chengo lako ambalo unaweza nimechenga sasa tumemaliza nyumba tumeingia. No. Maombi sio jengo. Maombi sio mradi kiasi kwamba unasema nimeomba vya kutosha kwa 2024, sasa 2025 Ni kushukuru tu Mungu, ni kutulia tu sasa. Mradi tulianza, mradi tumekamilisha. So tuliomba 2024, sasa 2025 ni kuvuna matokeo. Hiyo haipatikani kwa maombi. Haleluya.
Amen.
Usiseme kwa kuwa nimeomba basi ni kushukuru tu. Kwenye maombi usiseme nimeomba Bwana sasa mimi ni kushukuru tu. Ngoja, kuna watu wako fani, sisi tumeshaomba. Sisi tuliomba. Wakati wetu tuliomba, sasa siku hizi tunashukuru tu Mungu. No, hapana. Kuomba ni kuomba kila wakati. Na maandiko yanasema ombeni kila wakati. Kwa hiyo maombi sio jengo, maombi sio safari, maombi sio mradi. Katika mambo mengine unaweza kusema nimemaliza, lakini hakuna namna kama hiyo kwa maombi. Mambo mengine unaweza ukasema nilianza safari, nimechenga, nimemaliza, nimeanza mradi, nimemaliza, nimeanza safari, nimefikia mwisho. Maombi no, kwa maombi hiyo hakuna. Hakuna namna hiyo kwa maombi. Hakuna kitu kama nimeomba sasa nimemaliza, no. Hakuna kitu nimeomba. Twende tuombe. Nimeshaomba.
Mhm.
Twende mkesha. Friday iliyopita si nimekuwa kwa mkesha, so tuliomba sana huo mkesha usiku mzima, so hakuna kitu kama hicho kwa maombi. Haleluya.
Amen, amen.
Ni kuomba daima. Glory to God.
Hallelujah.
Ni kuomba daima. Ni kuomba bila kukoma. Ni maagizo endelevu. Glory to God. Eneo la maombi ni maagizo endelevu. Siku ya maombi inakuongoza kwenye siku nyingine ya maombi. Siku ya maombi inakuongoza kwenye siku nyingine ya maombi. Siku ya maombi inakuongoza kwenye siku nyingine ya maombi. Vile tunaomba leo inakuongoza, inaasha siku nyingine mbele yako ya kuomba. Sasa maombi ni kitu endelevu. Maombi ni mchakato endelevu. Haupaswi kamwe kuona masaa ya maombi kama mafanikio, isipokuwa wewe ni mjinga tu. Unajua watu wengine wanasema sasa hii muda ambao ninaomba ningekuwa natengeneza hela, ningekuwa nafanya hii na hii, ningekuwa naingisha do. Hufai kusema hivyo. Maana wakati kwa maombi haiendi bure. Unatengeneza mambo kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mazingira yanatengenezeka katika maisha yako. So hufai kuona kwamba masaa ya maombi saa hii ningekuwa naunda do. No, hapana. Jambo lingine, ikiwa maombi ilikuwa kama maonyesho kwako, unahitaji kubadilisha. Yaani kama maombi ilikuwa ni kitu cha kawaida kwako, ilikuwa ni kama unaona vile jamaa watu usimama hapa wanaanza kurukaruka wakientertain. Kama kwako maombi ilikuwa kwa jinsi hiyo, yaani kama kitu cha kawaida tu, ni kitu ambacho hakina, yani haukichukulii umuhimu, unahitaji kubadilisha kuanzia leo. Uanze kuona maombi kama si kitu cha kawaida. Maombi si maonyesho, si matumbuizo. Badilisha hilo. Maombi sio maonyesho. Na kuna kitu nimesema, maombi pia si kitu ati unaomba, uko kwa maombi unapiga piga picha alafu unaambia watu kwamba mimi niko kwa maombi naomba. No. Maombi ni wewe na Mungu wako. Glory to God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Chukulia eneo la maombi kiasi kwamba wakati unaingia katika maombi, wewe na simu mnajitenga. Glory to God.
Amen, amen.
Mnajitenga. Yani unajua kama kuna kitu ambacho, yani maombi ni kitu ambacho hakijachukuliwa katika umuhimu wowote. Ndio unaona unaomba huku simu inalia unachukua. Unaomba huku unasoma message. Unaomba. Basi watu wanaenda kwa Luka.
Unaenda kwa Luka at the same time unasoma message wa mtu amekutumia, unaangalia Facebook, unaomba. Wakati unaingia kwenye eneo la maombi ni wakati wa kuchukua simu iweke kando, maana inaweza kuleta distraction. Glory to God. Bwana Yesu, yani dhamini eneo lako la maombi. Wakati unaingia kwa maombi, jua kwamba unaingia kwenye eneo ambalo unaenda kusema na Mungu wako. Glory to God. Dhani kama ukienda mbele ya rais, naenda mbele ya rais kwenda kusema na rais, wewe ndio hiyo mikono mfukoni, una scroll simu, unaongea na mbona atajua.